Mimi niko kwa hiyo mada ya Sifuna. Juzi tumemuona akisema hatoki ODM. Well done my bro. Hapo ndio tuko na hapo ndio penye tulikuwa tunataka, because some of us wakati tulikuwa tunakataa kukufuata huko, si ati tulikuwa tunakuchukia, tulikuwa tunakupenda na hatuwezi kasindikiza ndugu yetu tukiona akienda kichinjio. Well done Sifuna, well done Babu. Na ndio saa hizi mimi nimekuja hapa kusimama kwa niaba ya Sifuna na Babu, niwaombee msamaha kwa Oburu party leader. Hawa ni watoto wako, na ninaomba hivi uwasamee, uwaite, warudishe nyumbani. Hii ni mzozo tu ya kinyumbani, and I'm sure tukiisettle kinyumbani itaisha, kwa sababu kama mzazi hata unaelewa wewe mwenyewe party leader, unaweza zaa watoto, saa zingine utazaa hata bishop, wengine vichwa ngumu, wengine wazuri, wengine wabaya, but wote ni watoto wako. Hatuwezi kuwa disown, hauwezi wa disown kwa sababu hata hawa wabaya pia wana faida yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata boma ikiwa na hawa gangsters, hata wezi wenyewe wanaogopa kuingia kwa sababu hawezi jua huko ndani kumekaa aje. Mnaelewa? So mimi kama mimi nimekuja kusema hivi, tu embrace jinsi walivyo, kwa sababu kama mama ninaelewa kulea. Unaweza lea watoto ikafika ile stage ya teenager, wakiingia ile teen, kwa sababu ya exposure, kwa sababu maybe ya peer, wanaanza kujiona, wanaanza sasa kuona we mzazi ni outdated, wanaona kidogo, wanaona we ni old version, but that doesn't mean hawakupendi. Na hata hivyo wewe kama mzazi huwezi kaachilia tu watoto kwa sababu wamesema maybe we ni outdated, tuachilie waende wapotelee mahali huko wanapotelea. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia vizuri hii siasa ya Kenya, tunahitaji huyu Babu na Sifuna hapa baadaye. Reason being, hii siasa ya Nairobi inataka watu wenye wako na kiburi kama ya Sifuna, hasira kama ya Babu na Taliban kama mimi hapa. So mi nilikuwa nasema hivi, as much as nyinyi mtakuwa mkichunga mkilinda ground ushago huko upande mwingine wa nyumbani, the other side, hii Nairobi tunahitaji huyu Babu na Sifuna. Ninaomba kwa unyenyekevu, saizi wamekubali na umesikia wamesema hawatoki, na mimi nilikuwa sana sitaki Sifuna amake hiyo mistake ya kutoka, kwa sababu saizi tuko kwa table. This table ni wameserve, tunatakana kuanza kula, alafu you stand up ati una walk away, unarudi jikoni, unarudi jikoni unataka kuanza kupika, unajuaje hata itaiva? Hiyo ni kupotea. Hiyo is a very tedious, ni safari nyingine tena refu yenye haujui mwisho wake utaishia wapi. Sifuna, saa hizi tuko kwa meza, ndio hii tunataka kuongea na UDA. Ninakuomba urudi ukae ndani ya chama, kaa ndani ya table. We have seen your waves. Tumeona your potential. Tumeona what you control. Now, tumia hiyo nguvu zako kunegotiate your way up. Because it's easier, itakuwa rahisi sana wewe kufika kule juu ukiwa hapa than kwenda kuanza safari yenye hujui mahali utafika. Hiyo ni ya kwanza. Babu, tumeona mko hapo mwakimbia hapa na kule, mambo ya kulinda mwananchi. Tumeona the potential. You have the potential, yes. But the thing is, hii ni mzozo ya nyumbani. Mwache kwenda kupiga kelele huko nje. Murudi mkae nyumbani, muongeleshe mzee, atawapatia masikio. I'm sure party leader wetu ni mtu ni mzee na anaelewa nyinyi ni watoto, atawasikiza. Kwa hivyo ninaomba, unajua wewe kazi yako ni kulia tu, mimi nataka urithi. Unataka urithi saa zile umeenda nje, umeexpose boma kwa wezi, wanaendelea kuiba usiku na mchana. Utarudi urithi mali gani? Utakuja urithi upate nyumba iko empty, haina kitu, utaongoza nani? Utarithi nini? So mi kile ninaomba tu ni now that you've decided you're not going anywhere, we are staying in ODM, na ODM ni ya watu wote, ni yetu wote, yeah, itatutoshea sisi wote. Tuongee our way out, to sort out our differences, tuendelee badala ya kuendelea kusukumana all the time, because wakati niliwaambia hii ni upepo hamkuelewa.
Kwa sababu there's no way unaweza linganisha hii new found love na marriage ya miaka 20. Hiyo ni kama kulinganisha hiyo relationship yako hiyo inasumbua na marriage ya wazazi wako huko nyumbani, and which is wrong. So mmeona mahali siasa inaelekea, mmeona mahali ushindi inaelekea. Sitarajii mbebwe na hii upepo ya hawa watu na kelele mingi. Kwa nini? Kwa sababu si mara yenu ya kwanza kuongelesha crowd. Si expect crowd iwafurahishe nyinyi, kwa sababu mmekuwa na baba kila wakati, crowd wamekuwa nayo, but aliingia State House? Hakuna. So kile tuko nayo hapa ni mkae, mumeona ni nani ata retain seat, mmeona ni Ruto atabaki. Tuongee kwa Ruto, mpatiwe nafasi ili baadaye saa zile hao wenzetu wamechoka, saa zile hao akina party leader wetu watakuwa wamechoka, you take over. You can still swing. Tunaweza enda pamoja, muogelee tu ndani kwa hii maji, mkiongelee, mkingojea mpatiwe nafasi. Na hata si kungoja sana. I think tamaa isiwapeleke mkimbie. Kwa sababu tuko tu on the same boat, tunaendelea pamoja. Kwa hivyo nashukuru, ninaamini party leader atawasamea. Na kwa hayo machache, nataka kuona ODM imeshikana ikiendelea pamoja. Asante.
Thank you very much.